Kundi la Taliban linalotawala katika taifa la Afghanistan, katika kile kinachoonekana kuwa ni cha kushangaza na kisichotarajiwa, kundi hilo wameamua kutozifungua shule za wasichana na kwenda kinyume na ahadi walioitoa ya kuruhusu wasichana kupata masomo. Uamuzi huo uliothibitishwa na afisa wa Taliban unarudisha nyuma juhudi za Taliban kutambuliwa kimataifa na hata kupokea ufadhili katikati ya mzozo mkubwa wa kiuchumi unaokumba nchi hiyo ya bara la Asia. Jamii ya kimataifa imewahimiza viongozi wa Taliban kufungua shule na kuruhusu wasichana na wanawake kupata haki ya elimu. Mashirika ya misaada yamesema hatua hiyo imezidisha hali ya sintofahamu kuhusu mustakabali wa Afghanistan katika wakati wa uongozi wa Taliban unaonekana kuyumba kutokana na mizozo ya ndani kwa ndani. Mwakilishi maalum wa Umoja wa Mataifa Deborah Lyons anatarajiwa kukutana na uongozi wa Taliban hii leo Alhamis kuwataka kubadilisha uamuzi huo. Mimi ni Harith Jaha.